Habari zenu, karibuni darasani. Siku hii ya leo tutakwenda kuziba komwe bwana. Kama ambavyo unajua watu wengi sana wamekuwa na makomwe upande wa mbele. Mteja wetu hana nywele kabisa mbele hapo. Jinsi gani tutaziba nywele hizi? Jinsi gani tutaziweka baby hair ambazo zitapelekea komwe hili kutoonekana na akawa yuko comfortable mbele za watu. Oh, hey, endelea kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu. Tutaanza kubana nywele zetu upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada sasa ya kubana upande wa nyuma, nitakwenda kuonyesha ile step ambayo itafuata. Yes, namba za simu zetu ni hizo hapo katika screen kwa ajili ya mawasiliano yetu. Tunawakaribisha sana sana. Yeah. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kuchana nywele zangu kutumia brush ndogo tu ya kuchania nyusi. Mimi mara nyingi huwa ndo brush ambazo nazitumia. Kisha nitakwenda kuchukua wipes zangu maalum kabisa kwa ajili ya kusafishia uso pamoja na nywele yangu. Hii ni gel ambayo natumia. Nitachukua gel kidogo kisha nitaanza kulaza baby hair zangu ambazo zitakuwa na muonekano mzuri kabisa. Kama una swali utaniandikia katika sehemu ya comment. Yes, nitalaza gel yangu inayoshika vizuri. Kwa wale ambao mtahitaji gel hizi, karibuni sana. Gel moja utaipata kwa shilingi 20,000. Ni nzuri kwa nywele zote, iwe natural hair au nywele ya kawaida. Kama ambavyo unaona, hakukuwa na nywele lakini nimepaka na nywele zimelala na zimeonekana. Japo ana nywele chache sana upande wa mbele. Yes. Nitaenda kulaza tena inayofuatia. Gel natumia kidogo sana kwa sababu ukiweka nyingi itashika, itaganda zaidi. Yes, just simple tu, kidogo tu. Kwa nitalaza baby hair zangu kama hivi ambavyo unaona. Sehemu ile ambayo ilikuwa haina nywele sasa mwisho wa siku inaonekana just like fashion. Mtu anaweza kujua ni baby hair umezilaza, umezikata mwenyewe, but kumbe hauna. Hii ni moja kati ya njia rahisi ya kuziba komwe lako na ukawa comfortable kwa nywele au hairstyle ya aina yoyote ile. Na hata kama hauna nywele kabisa, basi nitakwenda kukupa ile alternative ambayo utaifanya ili nywele zako zionekane zimejaa upande wa mbele. Yes, kama hii style umeipenda, naomba uniandikie katika sehemu ya comment. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kusuka makeup na malemba, karibuni sana Tegeta Azania, tunafundisha kwa vitendo. As you can see, nywele zangu zimelala kabisa upande wa mbele, nitalaza na upande wa pili. Kisha sasa hizi sehemu ambazo ziko wazi nitakwenda kutumia poda yoyote ambayo iko black, au unaweza ukatumia liquid yoyote ambayo iko black, nilikuwa namaanisha ya rangi nyeusi. Kwa hiyo nitagusa kidogo. Hii hapa ni poda ambayo iko juu ya wanja wa lulu, nitaweka katika mkono wangu, nitaweka pamoja na gel kidogo tu, sintoweka nyingi sana kwa sababu ukiweka nyingi sana itaenda kuharibu ule muonekano wako asilia. Nitaweka na gel kidogo katika mkono wangu, kisha nitachukua kibrush changu au kidole changu nitasambazia na kuanza kupaka sehemu ambazo zina gap. Yes, upakaji ni kama huu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa hauna nywele, yani nywele zinaonekana zipo na unakuwa upo comfortable. As you can see, mrembo wangu kapendeza zaidi. Yes, kwa hapa naweza nikawa free kumfanyia iwe ni makeup, iwe ni hairstyle, iwe ni chochote, na akawa yuko comfortable kabisa mbele za watu. Kwa baada sasa kupaka kichwa kizima katika hizi gap zote, huo ndo utakao kwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho katika siku ya leo. Je, una chochote ambacho umejifunza kupitia video hii ya leo? Kama ndiyo, basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment. Lakini kama kuna chochote ambacho unatamani pia kujifunza zaidi, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment, kwa sababu hakuna mimi bila ninyi. Mimi nawategemea ninyi ili nipate mwongozo, nifahamu kwamba nyinyi mnahitaji nini na kwa wakati gani. Yes. Mimi niseme asante, na kwa mengi mazuri usikose kunifollow kupitia Instagram page yangu ya Farida Makeup Artist, kwa sababu huwa naposti mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo. Kwa wale ambao mnahitaji kuwa karibu nasi, namba zetu za simu ni 0657 29 2650. Habari njema ni kwamba kila siku huwa tunaposti video za mafunzo, kwa hiyo hakikisha una subscribe channel yetu. And this is our final look. Mrembo wetu amezibika kabisa, yani imekuwa na muonekano ambao ni mzuri na wa kuvutia kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Finally imekuwa hivi. Asanteni.
Kwa kututizama na karibuni sana. Bye bye.